Posti zako bwana, una promote ngoma yako sasa hivi. Kuna posti moja umeiposti mara mbili mbili bana. Posti ya yule dada anaitwa Sherry, eh?
Sheria.
Roger, eh?
Yeah.
Watu wakasema Sherry yule mweupe fulani hivi alihusishwa na Alikiba, alihusishwa katikati hapa na Alikiba.
Yupi? Sheria. Mrembo fulani na Alikiba na nini?
Watu wakasema Harmonize mbona kama vile anapita njia za kaka zake.
Anapita kwenye njia za makaka zake na nini.
Hapana, honestly speak kabisa mimi ndo nimesikia for the first time kwamba kuna rumors za kudate after I posted the video. I swear to God, I can even swear. Mimi nilikuwa sijui kabisa, sifahamu kabisa man. Nimeingia tu TikTok, nimekutana na video, ana dance nyimbo yangu nimepost. Watu wamependa, lakini ndo nikaanza kuona hizo comment. Nikaona okay, what's going on? Umeona? Kwa baadaye ikabidi tu ni appreciate kwamba oh, kumbe ni mtu ambaye anafahamika, kwa sababu mtu akiwa anafahamika alafu ukipost tu super appreciate inakuwa kama haikai vizuri. Kwa mimi ni appreciate kwamba okay, kumbe ni mtu fulani anafahamika. Kwa mambo ya mahusiano kama hata kuzungumza naye sijawahi. Yaani hata kuzungumza naye sijawahi, hata kumfollow sijamfollow. Never.
Kuhusiana na posti ambayo aliposti Baba Levo, ulikuwa picha yako uko wewe, Rayvanny na Baba Levo mwenyewe na jamaa mmoja muhindi muhindi hivi. Akasema kwamba Harmonize sasa amebadilika sana, amekuwa mtu poa, natamani kuona akiwa fresh na kaka yake na nini. So far mnazungumza mna story wewe na Rayvanny sasa hivi, lakini pia wewe na Baba Levo mko fresh?
I mean, mimi always niko cool na kila mtu. Mimi sinaga noma, mimi sinaga shida kabisa. Kabisa sina shida. Hata Rayvanny we talk. Mimi nakutana naye mbona sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo sina shida kabisa na mtu. Mimi niko cool mzee. Mimi sinaga shida na mtu.
Sasa Harmonize, niko na swali hapa. Wewe ni mtu unapenda kusafiri sana kila siku, lakini hatujaona Harmonize labda kwa private jet, kusafiri na ma private jet. Ni kwa nini labda?
Private jet ukisafiri si lazima uposti, lakini pia kuposti sio kitu kibaya. Yeah.
Harmonize, mambo vipi? Karibu sana Kenya.
Asante sana.
Uko salama?
Yeah.
Safari imekuwa vipi?
Sorry.
Aha. Tuna umekuja hapa kwa sababu ya Sol Fest. Maybe umejipanga vipi? Umetuandalia nini?
Sija kwa ajili ya Surface. Surface is happening today. Shout out to my brothers and I wish them all the best. I have a party. I have a party, so please welcome to my party. And yeah, it's going down tonight.
Okay.
Yeah, that's why I'm here.
Sawa, Harmonize umekuja kwenye show leo hapa, lakini pia rafiki zako wa karibu Soso pia nao na show hapa. Umewaza vipi naye kujigawa, lakini pia kwa mashabiki zako pia kuhakikisha una support kaka zako kwa sababu wanakuja nyumbani na unashirikiana nao kwenye kazi pia?
Na nadhani ni mipango tu ya management teams. But I have my own show. Yeah, so tutaangalia itakuwaje.
Okay. Sawa, tuzungumzie kuhusiana na albamu yako ambayo unaachia Novemba 24. Kidogo tu, utakuwa na tofauti gani na albamu zako zingine ambazo umezitoa?
Nadhani ni best album I ever had. Visit Bongo. Muziki utazungumza zaidi. Unajua maneno muda mwingine naitaga vitu vingine, expectations and all that. Lakini mimi naamini nime take a time, nimeangalia ni deliver kitu gani kwa wakati gani na it's a Visit Bongo, as you see, title to album yenyewe inaelezea. So it's like we are giving them a tourism music. Ni album ambayo itakufanya usikie kila ladha ya mziki wa Tanzania na East Africa kwa ujumla. Kwa hiyo I'm super excited mimi pia.
Okay, sawa. Tuzungumzie kidogo kuhusiana na Grammy. Tunajua wasanii wamesubmit ngoma zao kupitia Grammy consideration, ambazo ngoma ambazo wanazipropose ingia katika mashindano ya Grammy, kwenye tuzo za Grammy. Single Again ni ngoma ambayo imefanya vizuri sana kwa mwaka 2023. Pengine ulisubmit pia na wewe au imani yako iko vipi kwenye swala zima la tuzo?
Tuzo ni kitu kizuri. Tuzo ni kitu kizuri na kusubmit pia ni kitu kizuri. So nadhani timu yangu wameshafanya hivyo. Inshallah, let's see.
Okay.
Kuhusu wimbo wako ambao umewachilia leo, Sijalewa, tell us more about it.
Video.
Yeah, the video.
Yeah. Yeah, it's a good video as you see. Yeah, I'm asking everyone to go and watch. Yeah.
Kwa ile nyimbo, kwa ile video kuna verse moja imenifurahisha sana kwamba unasema mapenzi bado inakusumbua sumbua. Of late umekuwa ukiposti Hamisa Mobetto sana, pia ukamweka kwenye wallpaper. I mean, msimamo uko vipi kimapenzi?
Msimamo I'm single.
Sawa. Harmonize, hapo hapo kuhusiana na Hamisa Mobetto. Mashabiki ni kama wamekuwa na kiu ya kutamani kuona Harmonize yupo kwenye mahusiano na Hamisa Mobetto. Pressure imekuwa ni kubwa sana kwenye social media. Tuambie kwa upande wako wewe unaipokeaje pressure, lakini pia ulituambia kwamba Hamisa Mobetto ni best friend wako. Best friend maana yake mnashare vitu vingi sana, hata kuzungumza na nini. Mnapoona maneno kama hayo mitandaoni kwamba wewe na yeye mtoke na nini na nini hivyo, nyinyi mnaihandle vipi nyinyi kama nyinyi sasa?
Nadhani ni expectation tu za watu, lakini she is my friend kama marafiki zangu wengine tu. Yeah, no, nothing else.
Lakini sorry, hapo hapo kupitia post yako ya Instagram umepost kwamba hamnaga urafiki wa dada na kaka pale ambapo sio wa damu moja.
Okay, ana quality za
Labda kuna uchawi, kuna nini kupitia posti yako. Hebu tuambie huo best unakuja kujaje Harmonize?
Hiyo ni line kwenye wimbo. Sasa unajua ukiwa unaimba entertainment, muziki ni muziki. Lazima uzungumze vitu ambavyo kwenye muziki vitamfanya mtu awe afuatilie zaidi.
Okay.
Nadhani unazungumza wimbo wa Ya Babu Look Fit Me.
Yeah.
Kwa hiyo hii ni line, lakini urafiki wa kaka na dada upo.
Okay. Hamisa mnawasiliana mara kwa mara maybe?
Just like me. Mimi na marafiki wengi nawasiliana nao. Wameng'ang'ania sana.
Na namba ya Hamisa umeisave vipi kwenye simu yako?
Hapa mimi
Okay, sawa, hapo hapo Hamisa, hapo hapo Harmonize kuhusiana na Hamisa. Hamisa ana qualities za mwanamke ambaye unatamani umuoe, sio kutoka naye kimapenzi, yani kuwa mwanamke wako wa ndoa kabisa.
I mean, she good, she good, she good, she cute kama wanawake wengine tu. She okay.
Okay.
Yeah.
Sawa, hapo hapo wewe ni baba una mtoto Harmonize.
Yeah.
Lakini pia best friend wako anapitia challenges na mimi huwa kuna simu zinaita zile, oh, depression za hivi kwenye social media.
Shauri na nini?
Hamisa hapo katikati amepitia changamoto sana kuhusiana na issue ya mtoto wake. I just wanna know kwa upande wako ukiwa kama best friend wako, kuna namna yote ambayo anakushirikisha kuhusiana na challenge yake kuhusiana na mtoto wako, mtoto wake na kaka yake, lakini hivyo na kaka yako?
Hajaniambia. Yeah, I don't know more about that.
Lakini
Harmonize ni msanii ambaye ana marafiki wengi Kenya, wasanii, labda kwenye album yako unapanga kuwahusisha wa Kenya pia wasanii.
Of course, lazima. Kenya is my home, kwa hiyo fahamu.
Ni nani unapanga kumhusisha kwenye ngoma zako?
Mimi na nyimbo na wasanii wengi. Kwa mfano sasa tuna ngoma za pamoja. Kuna ngoma nimefanya mimi BN na Bab Schmauder, American rapper. Lakini juzi pia tumefanya nyimbo nyingine tumerecord na Savala ambapo kwa Tanzania. So there's a lot of music coming. Na wasanii tofauti tofauti.
Harmonize, tuulize kuhusiana na pia kuhusiana na posti zako bwana, una promote ngoma yako sasa hivi. Kuna posti moja umeiposti mara mbili mbili bana. Posti ya yule dada anaitwa Sherry Roger eh?
Sheri, yeah.
Watu wakasema Sherry yule mweupe fulani hivi alihusishwa na Alikiba, alihusishwa katikati hapa na Alikiba.
Yupi? Sheri. Mdada mrembo fulani na Alikiba na nini?
Watu wakasema Harmonize mbona kama vile anapita njia za kaka zake.
Anapita kwenye njia za kaka zake na nini.
Hapana, honestly speak kabisa mimi ndo nimesikia for the first time kwamba kuna rumors za kudate after I posted the video. I swear to God, I can even swear. Mimi nilikuwa sijui.
Naitwa Joyce Hamington Mazige, ni mmiliki wa Home Beauty Saluni. Saluni yetu inajihusisha na masuala ya urembo wa wanawake. Tunasuka nywele za aina zote, tunapamba maharusi, tunafanya simple makeup na full makeup. Saluni yetu iko maeneo ya NBC Ribet karibu na Msua Pharmacy. Tunapokea wanafunzi wa field. Kwa mfano kama hapa tuna wanafunzi waliotoka kwa Flora Nifo. Ni wanafunzi wazuri sana, ni waelewa, wana nidhamu na wameshajua kila kitu, hasa hasa kwa masuala ya nywele. Kama unavyoona hapa wako na wateja wanawahudumia vizuri na wateja wanafurahia huduma zao. Wanafunzi wa Nifo Beauty College wana nidhamu nzuri, na pia kwa upande wangu naona pia hapa saluni wamenirahisishia baadhi ya kazi, kwa sababu wanapofanya field si kwamba wanalipwa, wanafanya field bure, wanajihudumia kila kitu, lakini pia wananisaidia kwa kazi za kuwahudumia wateja wangu na wanafurahia huduma pia za Home Beauty. Napenda niwashauri wazazi wenye mabinti, msikae nao nyumbani, wapelekeni Nifo Beauty College wapate mafunzo, nasi Home Beauty pia tutawapokea kwa ajili ya kuwapa uzoefu zaidi.